Action!
Ngojeni kwanza. Mpaka nasikia adhana.
Adhana ipi bwana na wewe naye dogo adhana umesikia?
Adhana hii.
Kweli kweli si
Mimi adhana ipi?
Tunaendelea. Sema dogo, umenifurahisha sana. Inaonekana wewe umelelewa katika mazingira mazuri kabisa ya kidini. Nakupa hii kama motisha kidogo, sawa? Na ili liwe funzo jamani, huyu mtoto mdogo kakumbuka sisi watu wazima tumesahau kusikia jamani. Tunakosea sana.
Namba kawaida mtu kama hajasikia.
Tuendeleeni jamani, tuendelee.
Action. Mimi nina Mungu samahani kwanza. Mpaka nasikia mziki hivi. Mambo ya shetani kwanza. Hem, tusubiri mziki upite kwanza jamani.
Mziki uko wapi mjomba?
Mziki sisi jamani. Wewe hujasikia si huo nasikia, si bolingo hii.
Wewe unausikia mziki hapo?
Hem, tusubirini kwanza mziki upite.
Wewe, hapo yuko serious kabisa jamani. Wewe una matatizo gani wewe? Yaani unatunyamazisha sisi kwa sababu ya muziki?
Sawa basi tuendelee. Naomba na mimi basi 2000 au unapendelea? Basi basi shoot. Yes.
Kolko ana shilingi ngapi?
White skin gold pot. Sasa mnacheka nini? Huyo bibi yako.
Bosi, pole sana bwana na kazi.
Umeshinda salama.
Mimi niko vizuri tu. Mimi naendelea vizuri kabisa. Nasema pole na mihangaiko, mbona niongee kwa unyenyekevu.
Ucheshi umezidi.
Hamna, nasemaje? Sawa, pole na kazi zako. Mimi naendelea vizuri na kazi, hamna mtu yoyote getini hapa kasumbua, kwa sababu mimi nashinda hapa hapa getini, ndio maana naongea kwa nidhamu. Unanielewa? Si tunaheshimiana bosi, si ndio? Maana yake ndo nasemeje?
Imekuwaje?
Hebu naomba sikio lako, naomba sikio lako. Mimi nimeshinda vizuri hapa getini, niko naendelea vizuri, ndio maana naongea kwa unyenyekevu, yaani naongea kwa kunyenyekea kwamba mimi naendelea vizuri bosi, tajiri.
Sijakuzoea hivi lakini.
Nasemeje? Unanisikia? Niko salama hapa getini, hamna mtu anayesumbua. Umenielewa? Sogeza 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 mwili hapa. Nakwambieje bosi, wewe si ndo tajiri yangu? Nakuheshimu, tunaheshimiana sana, naendelea vizuri. Unanielewa? Mimi kijana wako hapa getini, kila kitu kiko sawa, hamna mtu anasumbua hapa, ulinzi umeimarika. Yaani akija mtu manake nampiga, akileta ujinga ujinga manake ni kipondo tu.
Umelewa.
Niko sawa, ndo maana si ndo maana nasema kinyenyekevu kwamba naleta taarifa. So umeniacha getini hapa, lazima nikwambie, mtu yeyote akikatiza hapa nampiga kama hahusiki. Kama hujatoa taarifa, manake mimi namwambia wewe aliyokuagiza nani hapa kwa bosi wangu. Unanielewa? Basi nenda kapumzike. Nenda kapumzike tu bosi wangu. Naomba nilokie gari yako. Nitaendelea kuhakikisha hapa kila kitu kiko sawa. Loki tu.
Uko sawa?
Loki. Loki. Haya, naomba nenda kalale salama bosi, sawa? Kwa heri tajiri. Ah, ni huku. Usiku mwema tajiri.
Kesho tarehe 7 mwezi wa 7 mapema sana nitatoka. Tutatoka Watanzania kwa pamoja kuelekea Sabasaba. Tukutane pale. Mimi kama balozi wa Zaki Enterprises Company nitakuwepo pale kwenye banda letu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wateja wanaokuja nitawauzia mimi mwenyewe. Kama nilivyowaambia, nimeshusha bei ya vitu. Kuna TV, kuna sound bar, kuna mabrenda, kuna majagi ya kuchemsha chai, kuna kila aina ya electronics, kuna simu, kuna charger. Kwa hiyo mimi nitawapunguzia bei, mtafika pale nitawauzia mimi mwenyewe Mjeshi Kikofia. Tupo Kijijini Street, ukifika pale kwenye mabanda Sabasaba. Kwa hiyo kesho jamani, wakishe tutoke jamani, tusikae ndani. Watanzania kesho tutoke tuelekee Sabasaba kwa ajili ya kujinunulia bidhaa nyingi sana. Nikukumbushe kupita kwenye banda la Zaki Enterprises, nitakuwepo mimi mwenyewe ndio nauza pale. Bana, Mjeshi Kikofia tunakutana kesho ndani ya Sabasaba Vijijini Street, sijui Kijijini Street. Kwenye banda la Zaki Enterprises Company. Kesho tutoke wanangu, msikae ndani.
Wewe mama Mawigi ni mama yangu, umri wako ninaujua. Wazee wenzako wako bize kulea wajukuu, Wewe kutwa kushinda Instagram kumuigizia Konde Boy. Tutakufuatilia. Tutakufuatilia kujua ujanani kwako ulikuwa wapi. We shenzini.
Miezi yote hii ambayo ni sina kazi, hauli wewe?
Kwa mimi kutokupa wewe hiyo milioni 100 ambayo ni ya kwangu, wewe roho inakuuma sana. Yaani wewe hutaki mimi nimiliki pesa, hutaki mwanaume. Sasa mimi nilikuwa nataka unishauri. Ujue mume wangu ana mwezi wa 6 sasa akachishwa kazi. Kwa ni anahangaika hatari. Ni ana shida kweli, anakopa hatari. Lakini sasa ujue mimi na milioni 100 Na uzuri ni kwamba kuanzia kanioa, yani kila kitu anahudumia yeye, kila kitu. Sijawahi toa senti 100 yangu kuanzia mimi, hii nyumba, kila kitu ni yeye, kila kitu. Sasa kwenye hii milioni 100 yangu ndo nilikuwa nawaza nimwambie au nisimwambie? Ah, sijamwambia chochote, hajui. Hajui, yani sijawahi kumwambia. Na wajua tabia zao. Yani kama ambavyo wewe ambavyo umewaza na mimi nilikuwa ninawaza umo umo. Ukishampa tu hela kwa wanawake zake. Ninawajua tabia zao wanaume. Wanawaza wanawake muda wote. Ni ha? Kwani kubweteka atakuwa hafanyi kazi yoyote. Muda wote nitaanza kumuona humu ndani anazurura zurura tu, sitaki mimi hayo mambo. Ha? Ah, kwanza ninajua wanaume sinabidi wapambane. Yaani wao waliumbwa kutoka kwa jasho, lazima wale kwa jasho lake. Mimi niko lazi humu ndani tufe na njaa, sijui tusipate chochote, lakini mimi kumwambia kuhusu hela yangu asahau. Sasa na nani nitakupigia, tutaongea zaidi baadaye kidogo. Sawa. Karibu.
Evodia, kumbe unamiliki milioni 100. Milioni 100. Yaani kweli wanawake ni yaani mimi mume wako wa ndoa, sio hawa, mume wako kabisa. Naishi na wewe. Nimepoteza kazi huu mwezi wa 6. Kila siku unaona nakopa, nahangaika kwa ajili ya kulisha familia hii. Kumbe wewe una hela. Okay, ndio mnavyoshauriana na wanawake wenzako kwamba usimwambie, usimwambie, usimwambie. Sasa
Baby, yani baby, hebu tulia. Nahisi ulikuwa hujanielewa vizuri. Yaani ni kwamba
sijakuelewa nini Evodia? Ni kitu gani ambacho mimi sijakielewa kwako? Una milioni 100. Unayo hauna?
Milioni 100 sawa, mimi ninayo ya kwangu, ya kwangu ninayo.
Ehe, ya kwako, ehe. Kwa hiyo mimi kwenye maisha yangu yote ya ndoa hapa kama mwanaume, ulishawahi kutumia kwenye ndoa yetu yote mpaka leo hata 100 yako?
Sasa mimi nitatumiaje bibi wakati wewe ndo mwanaume?
Ndio sina kazi, sina hela. Wewe unayo hauna?
Eh? Lakini
sina kazi, sina hela. Una milioni 100.
Sawa, lakini
sitaki hela yako. Umeshindwa hata kusema kwamba basi nikope. Nitakurudishia. Yaani kweli serious unakuwa na kwa nini wanawake ni maselfish kiasi hiki?
Selfish.
Kwa nini unakuwa selfish?
Kwa mimi tena nishakuwa selfish
Wewe ni selfish.
Mimi nimekuwa selfish.
Wewe ni selfish.
Aha. Kwa mimi kutaka kuulinda wanaume wako, mimi nimekuwa selfish.
Wewe ni selfish. Kuulinda wanaume wangu vipi?
Wewe si mwanaume, inabidi upambane. Wewe si inabidi ufanye kazi ili upate hela ili umndani tuishi.
Ndio sina kazi.
Sasa si inabidi utafute
Sipambani. Sipambani.
Wewe inabidi
Miezi yote hii ambayo ni sina kazi, hauli wewe?
Na kule kwa sababu unapambana, nikikupa milioni 100 unaenda kupambania wapi? Sasa unakuwa una hela unafanya nini tena hapo? Si amini. Yaani jua kwa mimi nimekuwa selfish. Yaani mimi nimekuwa selfish leo, si ndio? Siamini. Kwa wewe hutaki kufanya majukumu yako sasa ndani. Unaamua kuhamisha ili kosa lionekane la kwangu hati ni la kwako wewe. Wewe si ibidi utafute kazi. Kwa mimi kutokupa wewe hiyo milioni 100 ambayo ni ya kwangu, wewe leo inakuuma sana. Yaani wewe hutaki mimi nimiliki pesa, hutaki mwanaume. Yaani hupendi kabisa furaha yangu. Yaani mimi kuwa na hela wewe kwako ni inakuuma sana, si ndio? Ina maana wewe unipendi. Mimi nimekuvumilia, naishi na wewe ndani. Sijawahi kuondoka mtoto wa watu. Yaani nimeacha wazazi wangu nimekaa na wewe, lakini wewe haya yote huyaoni. Si ndio? Yaani wewe huyaoni kabisa. Unaamua kuniita mimi selfish. Kwa mimi nimekuwa selfish. Sawa Juma, mimi si ni selfish, haina shida.
Yaani hiyo ni lugha ya kufikia.
Nilikuwa nimekumisi dadangu.
Nimekumisi pia.
Nimekumisi sana.
Mjomba, mjomba, mjomba itakuwa
Kwangu mabling bling nini? Eh? Manda ya Freemason.
Eh.
Ah. Jirani. Wewe mdogo wangu, nimekumisi umekuwa ni kazito.
Eh. Kumbe sasa hivi ana nguvu. Umeona amenibeba muda wote huo.
Sijai anakuvalisha vipuli.
Ah, hivi hivi kiukweli kabisa.
Sijapenda vipuli anakuvalisha. Ndalo.
Ah, sio ndalo.
Vipuli. We! Sasa hivi ukikaa kama usanii sio usanii. Jamani,
Jamani.
Tusome jamani.
jamani, jamani someni.
Tufunge kabisa. Hapo.
Jamani someni.
Ndio.
Tuanzie hapa.
Eh.
Hapo ni mambo ya mkoani, si ndio? Mwenyewe mambo ya mimi naanza kuomba ubalozi sasa hivi. Mwanamke mmoja.
Mr. Burudani, take away the pen.
No, nini wanasema?
Pole kwa kuchelewa. Anasema long time no see my lovely sister.
Long time.
We meet again.
So, ulienda mkoani?
Eh, mkoani si nimeenda mikoa mingi. Sio maana nikakumisi, nimekupigia simu nikiwa Tabora, ukanipigia simu nikiwa Kigoma.
Kigoma.
Nikakwambia nakuja.
Shemeji yako kidege.
Eh.
Shemeji yako angeniua ulivyoondoka.
Eh. Ai, sasa nimesharudi. Yaani sasa hivi niko lazima nipigane. Sasa hivi mtu anakula ambakati. Jebu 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 ambakati.
Bora ambakati.
Eh.
Alafu mimi ndo tunamchangia.
Eh, jamani, huu ni dada yangu mpendwa.
Kangeniua.
Dada yangu mpendwa Asma.
Jamida.
Nimekuona tena.
Mama mawigi.
Yaani ulivyonipigia simu nilipokuwa nitamani nirudi muda huo huo.
Mimi nimesema nikasema jaka kakirudi haka kataanza. Sister.
Halo, uko wapi Shafii bwana?
Eh, baby.
Muda unaenda, mimi niko mwenyewe.
Baby, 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 baby. Niambie.
Mbona unachelewa?
Nakwambia mambo jamani ya foleni jamani njiani. Si kila kitu kiko sawa. Tena basi ndani au ni miss.
Haya, sogea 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 hapa, sogea hapa. We kaka mtu.
Na
Haya, fungisha fungisha kando wako.
tunabariki ndoa hii na hii mtaenda kuoana, mwache uzinzi, mwache usherati.
Ndio.
Kuanzia leo wewe ni mke na mume. Kuanzia leo.
Mmekubaliana?
Baba watakubaliana wakiwa ndani ya ndoa.
Na
Na hapa sisi kwa sababu tuna nyumba za kutosha, tunawaachia hii nyumba ili waanze maisha.
Bwana mkubwa.
Amina, imebarikiwa.
Bwana mkubwa, karibu sana kwenye ukoo wetu.
Imebarikiwa.
Karibu sana kwenye ukoo wetu. Kuanzia leo wewe ni mkwewe, huyu ni mjomba yako.
Tuache wazungumze.
Hebu tuwapishe.
Ndoa ishapita.
Tuwapishe wazungumze wenyewe.
Mwanangu usiniangushe.
Hapa hapa. Kajumba kenu haka hapa.
Babe, tumeshakuwa na mke na mume, si unaona? Naomba utulie mpenzi wangu, tuzingatie ndoa sasa hivi. Sasa hivi tumeshakuwa mwili mmoja, sawa? Sasa nataka kulia jamani.